Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa maswali yanaendelea kuibuka na viongozi wanaendelea kujiuliza maswali chungu nzima. Je, ni nani ambaye atachukua nafasi ya Rigathi Gachagua hasa kutoka eneo la Mlima Kenya? Sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao sasa hawataki hata kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani na wale ambao ni wabunge. Taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kumteua yule ambaye ni gavana wa Murang'a, anamzungumzia Mheshimiwa Irungu Kang'ata. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa kina ni kwamba sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Irungu Kang'ata akaweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua, lakini sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wametoa onyo kali kwa gavana huyo wakisema kwamba asijaribu kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, wakisema kwamba Ruto tayari ameweza kuwasaliti wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na kwa hivyo kiongozi yote ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Rigathi Gachagua basi atakuwa amewasaliti wao kama wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Irungu Kang'ata ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua nafasi hiyo kwa sababu yeye amekuwa na mwenendo ama tabia nzuri ya kuweza kuongoza kaunti hiyo ya Murang'a, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda akaweza kuteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki vilevile amepewa kipaumbele kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini maswali chungu nzima yanaulizwa, je, iwapo Irungu Kang'ata ama Mheshimiwa Kithure Kindiki ataweza kuteuliwa kama naibu wa rais, je, Kithure Kindiki ataweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kupata kura za eneo la Mlima Kenya ama Irungu Kang'ata ataweza kumsaidia Mheshimiwa Ruto kuweza kupata kura za Mlima Kenya ifikiapo mwaka 2027? Ndio hali ilivyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Irungu Kang'ata anafaa kuweza kuchukua nafasi hiyo ama unaona kwamba hilo haliwezekani?